Na ni kwamba mwanamume mmoja wa umri wa miaka 35 amejitia kitanzi Kangundo, kaunti ya Machakos. Kulingana na mhudumu wa baa na vyumba vya kukodi, mwanamume huyo hakuwaonyesha kitambulisho cha taifa baada ya kulipia chumba. Polisi walichukua mwili huo asubuhi na uchunguzi umeanza kubaini kiini cha kifo pamoja na kumjua marehemu ni nani. Laban Shaban anaarifu.
Nje ya baa ya Riverside Kangundo, kaunti ya Machakos, wakazi walipigwa na butwa baada ya ripoti kuibuka kuwa mwanaume mmoja alijitia kitanzi katika nyumba ya kukodi. Walioshuhudia wanasema mwanaume huyo mwenye umri wa makamo alifika hapo Ijumaa jioni na kukagua nyumba aliyokusudia kupanga.
Wakati alijifungia mwenye ako kwa kaunta, saa hapo akakaa muda fulani, saa hapo akashangaa, mbona mwenye alikodishiwa nyumba hajarudi na hajapeana ile details, sababu receipt yake ishakuwa imeandikwa, kisha achukue. Maana wakati aliitishwa details alisema alipeana kwanza pesa ndio aende aoge kisha arudi.
Walipobisha mlango asubuhi, mwanamume huyo hakujibu wala kufungua. Hapo ndipo wahudumu waligundua hapa kuna kitu.
Toka hapo nikaenda nikangonga ngonga mlango, maana ishakuwa imefungwa na ndani, hakusikia, hakuitika. Hapo ndio nilipata contact za nyumba kumi, nikawaarifu, kisha wakajulisha wale wengine, ndio wakakuja wakajua nini ilifanyika. Hapo ndipo tulipata mtu amejinyonga.
Maafisa wa polisi wa kituo cha Kangundo walisafirisha mwili huo hadi katika makafani ya hospitali ya Kangundo, uchunguzi ukianza kubaini utambulisho wa marehemu na mazingira ya mauti. Laban Shaban, NTV.